Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisisitiza kuitumia taasisi zetu za utafiti ikiwemo TARI Uyole kwenye masuala ya utafiti kwa ajili ya masuala yote ya kilimo ili kuongeza uzalishaji wa kilimo kwenye mazao mbalimbali yakiwemo mchikichi. Dhamira yake ni kwamba tusisafirishe mafuta kutoka nje ya nchi bali tutengeneze wenyewe kwenye mikoa yetu hii na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye mazao kama haya ya mchikichi ni zao ambalo linatoa mafuta kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana wenzetu wa TARI Uyole kutoka mkoani Mbeya wamefanya utafiti na wakaja na mbegu ya aina ya Tenera ambayo huanza kutoa matunda yake kwa miaka 3 mpaka miaka 4 kwa mafuta tani 4 mpaka tani 5 kwa ekari, ukilinganishwa na mbegu za kienyeji zinazozalisha mpaka miaka 5 hadi 7 mafuta kutoa tani 1.6 tu mpaka tani 2 kwa ekari moja. Kwa hapa maana yake wenzetu wa TARI Uyole wamefanya utafiti wa kina na wametusaidia kupata mbegu ya kisasa, na leo hii hapa tumefanya uzinduzi kwenye wilaya hii ya Kyela ambayo ni miongoni mwa wilaya muhimu kabisa kwenye uzalishaji wa zao hili la michikichi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mbegu hizi ambazo leo hii tunazindua zaidi ya 35,000, tutapanda zaidi ya hekari 700 sawa na miche 50 kila hekari. Maana yake ni kwamba tunakwenda kuongeza uzalishaji wa mazao ya mchikichi na kuongeza uzalishaji kwenye upande wa mafuta kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Hongereni. Nitoe wito tu kwa wananchi wa wilaya ya Kyela na maeneo mengine. Mchikichi ni zao la muhimu sana. Hatuwezi kuacha kuagiza mafuta nje kama hatutahamasisha kwenye swala zima la mchikichi. Lazima tuhamasishe kupanda michikichi kwa wingi, ili tukishapanda michikichi ndio itakuwa na jibu la kuto kuagiza mafuta nje ya nchi. Hakuna dawa nyingine. Yaani hakuna dawa ya kupambana na kuto kuagiza mafuta nje ya nchi bila kuhamasisha kilimo chetu cha ndani. Tutakuwa tunapiga makelele kila siku.
Ambapo miche hii inatosheleza kupanda ekari zaidi ya 700, na miche hii bora ina uwezo wa kuzaa mafuta mengi, kwa maana ya ina uwezo wa kutoa mafuta tani 4 hadi 5 kwa hekta, ukilinganisha na miche ya asili ambayo ina uwezo wa kutoa tani 1.6, na pia ina uwezo wa kukomaa mapema, kwa maana kwamba inakomaa ndani ya muda wa miaka 3 unakuwa umeshaanza kupata mavuno, ukilinganisha na ile ya asili ambayo una uwezo wa kuanza kuvuna kuanzia miaka 5 hadi 7. Na pia
Kwa kuona umuhimu wa kufufua kilimo cha zao hili la mchikichi ambalo ni la muhimu katika kutoa malighafi kwa maendeleo ya viwanda, mafuta, sabuni, vipodozi, vyakula vya binadamu na mifugo. Uzuri wa michikichi ni kwamba kwanza ni zao linalozalishwa kwa gharama ndogo sana. Ukishalima mwaka huu, miaka mingine 30 mpaka 40 umekaa tu. Wewe kazi yako sasa ni kwenda kuvuna. Na hasa ukiweza kufanya umwagiliaji, unaweza ukawa unavuna kila wiki, unavuna tu. Kwa hiyo nyumbani kwako chakula kitakuwa kingi. Lakini vile vile sasa michikichi ukila mawese, mambo ya kutoona usiku yanakoma pale pale. Lakini vile vile tuna ardhi kubwa sana. Utafiti ambao tumefanya sasa hivi wa kupima udongo, tumeona kwamba maeneo mengi tu yanaweza yakapandwa michikichi na kokoa. Wa wilaya ya Kyela na maeneo mengine kufuata kanuni za kilimo bora cha michikichi ili waweze kupata mavuno yenye tija na kuweza kuongeza kipato na uhakika wa chakula na lishe katika ngazi za familia na taifa kwa ujumla.
Mmoja wa watu ambao kwetu wamekuwa ni wadau wakubwa sana, walituletea mbegu tulizipokea, lakini na sisi kama halmashauri kupitia mapato ya ndani tuliweza kuwekeza nguvu yetu kwa ajili ya kusapoti ili mradi uweze kuenda na ulete matokeo mazuri, kwa sababu tunaamini michikichi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakapoanza kuzalisha basi mapato yatapatikana na yataongezeka kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini pia katika halmashauri. Leo tuna miche hapa, nadhani kwa taarifa ambayo wameiandaa ni miche 35,000, lakini wahitaji katika halmashauri hii michikichi hii naweza nikasema wanaweza kaa ni zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ombi langu tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri watu wa TARI waendelee kutusaidia kutuletea mbegu bora hizi ili wakulima wa Kyela waendelee kufaidika, na tunaamini tukiendelea kupanda michikichi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Baada ya miaka 3 baadaye, halmashauri tuongeza mapato makubwa sana, kwa sababu tunaamini uwekezaji huu unaweza ukawa unamsaidia mwananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.